Ikiwa imebakia siku moja kabla ya wananchi wa Arumeru Mashariki kupiga kura kumchagua mbunge wao, Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amelitaka jeshi la polisi kutokuwa chanzo cha vurugu katika uchaguzi huo, badala yake wasimamie amani bila upendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Akihutubia katika mikutano ya kampeni za lala salama, Dr. Slaa ameliasa jeshi hilo kusimamia haki na kulinda amani katika uchaguzi huo na wasikubali kutumika kwa maslahi ya chama kimoja, kwani watakuwa haki yao ya msingi wana Arumeru ambao tayari wameshafanya maamuzi ya mbunge wanayemtaka.
Chuo cha polisi cha Moshi wanaandaa vijana 95, wale vijana ambao wamemaliza mafunzo yao ya kipolisi wanaandaa 95, wanawaleta hapa eti wanakuja kufanya kazi ya CCM.
Naye meneja kampeni wa chama hicho Mheshimiwa Vincent Nyerere amewataka wananchi hao kutokubadili msimamo wao juu ya kiongozi wanayemtaka na kuwaasa wapenzi na wafuasi wa chama hicho kuwa watulivu wakati wakisubiri kwenda kupiga kura ili kuepuka vurugu ambazo zitawasababishia washindwe kwenda kupiga kura. Mgombea ubunge kupitia tiketi ya chama hicho Bwana Joshua Nassari akihutubia katika mkutano huo uliofanyika kata ya Kikatiti amewaomba wapiga kura hao wampe ridhaa na kuahidi kuwatumikia kwa nguvu zote, kwani anayafahamu matatizo ya Arumeru hasa ya elimu, kwani na yeye wazazi wake walimsomesha kwa shida.
Kutuma salamu kwa Tanzania na ulimwengu ya kwamba tumechoshwa na ahadi kwa miaka 50, ya kwamba tumechoshwa na propaganda. Sasa hivi tunahitaji kuona vitu vikifanyika. Arumeru Mashariki inakwenda kutuma salamu kwamba ukifuga mbwa ukampa ugali ukampa uji na dagaa kwa miaka 50 alafu mbwa hajawahi kubweka, unamfukuza.
Kutoka Arumeru Mashariki, mimi ni Ufosaro wa ITV.